Shati linafanya nini hapa? Ile shati sina pengo hili. Na nakumbuka jana nilivyomtorosha kumpeleka kwa wale watu, alikuwa amevaa shati hili hili.
Hivi nifanye nini? Nifanye nini mpaka unielewe? Kila siku naongea neno moja hili jamani, kwa nini? Yaani wewe umepuuza kama vile mchuzi uliokosa ndimu. Umekaa kaa tu kama vile maiti. Na ndio maana anakuita maiti wewe.
Alima, inatosha sasa. Sawa, nimekubali. Twende nikamwona huyo mtu wako, nataka nizungumze naye.
Eh? Kweli mume wangu.
Oh, la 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 la, Kipesile, we Kipesile, Kipesile, we Kipesile, Kipesile, oh Kipesile, naleta Kipesile wewe, Kipesile, oh Kipesile wewe, Kipesile, oh Kipesile, Kipesile, oh Kipesile wewe, naleta mabala, naleta mabala, naleta mabala, we naleta mabala.
Wewe vipi? Mbona umedua sana? Umedua mpaka unaacha mdomo wazi.
Wewe dada, kuna nini? Mbona sielewi? Kwa nini wewe amekukimbia? Na kwa nini sasa amekuogopa?
Unataka kuniambia huyu ndio mwanamume wako ambaye unamzungumzia kila siku anayekusumbua?
Ndiyo dada.
Najua sababu ya kukimbia kwake.
Sababu ipi hiyo dada?
Ni ex wangu.
Nimekuita ili tufanye mazungumzo kidogo. Wewe ukiwa kama mlezi wa yule binti anaitwa Kipesile. Ninajua itawapa shida kidogo, maswali mengi. Na mimi nikaona si busara kukaa kimya. Ni bora niwaite ili tuweke ya mambo sawa. Sababu naelewa kwa namna moja au nyingine huyu binti mtakuwa mnamtafuta.
Mzee wangu, labda kabla tujaongea sana au hujafika mbali, mi labda nikukosoe tu katika kauli yako moja. Naweza nikasema kwamba mimi simtafuti Kipesile, simtafuti kabisa, na simtafuti kwa sababu mimi binafsi nishachoka. Nishachoka na kila kitu chake, nishachoka na utovu wake wa nidhamu, nishachoka. Ndio maana hata muda mwingine naweza kuondoka nyumbani kwangu hata wiki na nisimtafute. Kwa hiyo kama umeniita hapa kuniambia labda Kipesile kuna kitu akifanya kitu kibaya, unataka unifahamishe mimi, naomba sijui uniache tu.
Sababu mimi nishachoka kusikiliza habari mbaya za Kipesile. Na ndio maana mimi sasa hivi nimeamua tu niwe na maisha yangu mengine, nifanye mambo yangu ambayo yananihusu. Kwa sababu kama ni kumshauri, nimepambana kwa nguvu zote kuhakikisha kwamba namshauri, kumweka sawa, kuhakikisha kwamba labda anabadilika, anafika sehemu fulani. Lakini mwisho wa siku imekuwa tofauti. Amekuwa mtu wa kunikatisha tamaa kila siku. Amekuwa mtu wa kusababisha maovu tu katika jamii na kuwakosea watu, kuwasababisha watu wanakuwa wakulia na kukosa amani. Kwa mimi mzee, kama kuna kitu chochote kibaya ambacho nataka kuongelea kuhusu Kipesile, mimi nakuomba tu hata usiniambie, kwa sababu nimechoka.
Mungu wangu. Ha! Wewe! Yaani mtu mzima kama wewe, inawezekanaje ulikuwa na mahusiano na kijana mdogo kama yule? Kumbe wewe ni waovyo eh? Na kuuliza dada, kumbe wewe ni mshangazi eh? Unawarubuni watoto wadogo ili ukizi haja zako za msingi, si ndio? Ah. Sasa akili yangu imerudi kwenye mfumo wake. Na ndio maana tangu kule kwenu wewe na yule mdogo wako mlikuwa mtaki kabisa kunisaidia swala langu. Kumbe unajua kabisa kila kitu kinachoendelea, si ndio eh? Jamani, unajifanya ustazati, vimitandio, vinguo virefu, kumbe huna lolote. Mshenzi mkubwa wewe. Muone kwa sura yake ilivyomshuka. Kama vile mgeni ambaye amemaliza mboga. Ugali unautaka kwa mboga na unaibu ndio kilichokuta leo.
Wewe. Wewe. Nina mdomo mchafu kuliko unavyofikiria. Usinione nimekaa kimya ukanipanda kichwani. Mimi huwaga nikiongea siongeagi taratibu, naongea na kutandika mikofi. Nitakulatua mibao, nitakuharibu, nitakutandika. Ukiwa unaongea na mimi kuwa na stara. Mwanamke lazima uwe na stara. Sio unakurupuka unaropoka ropoka tu hapa. Kama kuku anadonoa mtama. Mshenzi mkubwa wewe.
Unaposema ni kweli, ni lazima utakuwa umewakatia tamaa. Na si wewe tu, watu wengi, kwa sababu mimi mwenyewe binafsi ninamjua mama yake vizuri, yule binti namjua vizuri, na nimetoa mchango mkubwa sana kwao. Nimekuwa nikiwashauri mambo mengi mazuri, sio kwa faida yangu, ni kwa faida yao, kwa maisha. Lakini katika yote ambayo nimewashauri, sidhani kama kuna hata mmoja walishawahi kulizingatia. Tabia zao katika jamii hazikubaliki hata kidogo. Kwa kifupi, sitaki kusema sana, wale ni sikio la kufa. Sio kama ni sikio la kufa. Wanasemaga kwamba la kuvunda halina ubani, wale ni wale wamevunda. Sababu niliwashauri kama mzee, kama mzazi, nimetumia hekima zangu nyingi sana, nguvu nyingi. Sio mara moja wala si mara mbili, mara nyingi tu. Kama nilikuwa ni binadamu ambao wanasikia, wangenisikia. Nikajiuliza, hawa ni watu wa namna gani? Au washuke Mungu? Hawashauri? Sababu kama ni wagumu kiasi hiki, yeye Mungu ataongea nini? Au kwa sababu hekima zinatoka kwa Mungu. Lakini labda sijui, lakini ni wagumu, ni wagumu sana. Sasa hii imesababisha mpaka mimi nimeamua kuchukua maamuzi magumu dhidi yao. Na haya maamuzi nimeyafanya si kwamba anifaidisha mimi, anifaidishi, ila mimi naniuma, kwa sababu wamekuwa wakiharibu maisha ya watu. Si mtu mmoja, watu wengi. Na mimi nikiwa kama mtetezi wa wengi, kwa uharibifu ule siwezi kukubali. Kwa hiyo nimefanya hivi ingawa inaniumiza, lakini wengi wanufaike. Na hii nafanya ili kuokoa jamii, kwa sababu wale hawanyamazi, wangeendelea kuharibu tu. Nimeshawaonya sana, lakini waliendelea. Ina maana wangeendelea, na mimi siko tayari kuona wakiumiza watu. Waliumiza mpaka watu ambao kabisa ukiangalia hawakustahili adhabu.
Hebu subiri kwanza mzee. Najua umezungumza vitu vingi hapa kiasi kwamba sijakuelewa unamaanisha nini. Mzee, mimi nishakwambia sitaki kusikia kitu chochote kuhusiana na hao watu.
Sikusikia kabisa. Lakini kama umeamua kuniambia, mbona zunguka zunguka sasa? Kuna vitu vingi hapo umevizungumza. Unamaanisha nini? Mbona sikuelewi?
Ni kweli kwa sasa huwezi ukanielewa sababu ni ngumu, ila baada ya siku 3 utanielewa niko namaanisha nini. Asante kwa kuja.
Kwa hiyo niondoke?
Unaweza ukaenda sasa. Nilichokuitia nimemaliza sasa. Sioni sababu kuendelea kukaa. Kama kuna mengine zaidi tunaweza tukaongea, lakini yale niliyokuitia nimemaliza.
Mimi ni mtu mzima na inabidi uniheshimu. Inawezekana wewe kwenu huna watu wazima wewe. Nitakufundisha adabu. Nitakufundisha adabu nimekwambia. Muone kwanza. Kisura kiduchu kama kidonge cha Plutoni. Mshenzi mkubwa wewe. Kwa nini huna adabu wewe? Kwa nini huangalii mtu unayeongea naye ni mtu aina gani? Ni wahazi gani? Huyu ananipita umri kiasi gani? Unakurupuka kurupuka tu, unaropoka ropoka tu hapa. Ala, muone kwanza. Kawa katoto kadogo lakini kana maneno machafu. Mimi mwenzako nikiamua hapa naweza nikakuburuza kwenye matope hapa. Pumbavu wewe. Ala, naomba unisikilize kwa makini sasa. Kama nilivyokuambia kwamba huyu nilikuwa naishi naye na alikuwa mwanamume wangu na nilikuwa natarajia kwamba atakuja kunioa. Lakini kumbe nilivyokuwa nafikiria sivyo. Kumbe huyu ni mshenzi mkubwa, hata ni shetani mkubwa. Hakuna mtu duniani hapa duniani mwanamume mchawi kama huyu. Yaani ni mchawi kiufupi, nikwambie tu hivi.
Mchawi? Inawezekanaje? Hapana, yeye sio mchawi. Ninachokijua mimi, wale ambao na wafanyakazi ndio wachawi. Lakini yeye ni houseboy. Sio mchawi kabisa.
Naomba unisikilize. Mimi huyu kijana namjua kuliko wewe unavyomjua. Yeye na hao wote anaoishi nao ni wachawi, tena wachawi wakubwa duniani hakuna. Nakushauri mdogo wangu, naomba ukimbize mbawa zako kabla hayajakukuta makubwa. Sijui umenielewa? Kwaheri.
Kipesile, oh, kipesile wewe, naleta mabala.
Mambo vipi? Naitwa Princess Zey. Je, unamtafuta mwalimu mzuri wa kufundisha kusuka, kufanya makeup na kubana nywele mitindo yote? Tembelea YouTube channel yetu ya Urembo na Princess Zey. Usubscribe kwa kupata mawasiliano yetu ili tukufundishe bure kabisa na wewe uweze kujipatia kipato pia kujipendezesha.
Ah, mchawi cheupe. Vipi damu yangu? Naona umepoa. Umeielewa kodi? 300,000 imetoka hapa. Tisheti 150,000, suruali 150,000. Chezea mimi wewe.
Afu wewe niondelee kichaa chako hapa. Habari za kuja hapa kwangu unanesa nesa, unajifanya kama chizi sio chizi, chali sio chali, mimi sikuelewi. Hebu jitambue. Kwani lakini husikii? Nimekukataza, sitaki majina ya ajabu ajabu, lakini wewe huelewi. Mara sijui nani, mara sijui nani. Kwa nini huna nidhamu? Lakini nilikuwa nikija kule kwenu unanifanyia ujinga kama huu. Sasa hivi hapa upo kwangu. Naweza nikakulamba makofi, nikakupiga makonzi kwenye likichwa lako hilo lisilosikia. Muone kwanza. Mimi mwenyewe nina majonzi hapa. Mawazo yamenijaa tele kwenye kichwa changu. Watu wamepotea. Kibaya zaidi wamepotea na mjukuu wangu. Mimi nakuwa na furaha gani mpaka unijie wewe unachenua kenua hapa? Eh? Acha hivyo wewe, nikikukataza kitu usikie.
Alafu tarehe zenyewe ni za mshahara hizi jamani. Eh? Watu wanapotea, viongozi wakuu ndo wameshaondoka, wamepotea. Na mshahara ndo umeshafika. Unafikiri mimi nitaupataje huo mshahara?
Kwani walikwambia atakulipa mshahara?
Ndiyo.
Shilingi ngapi?
Shilingi 700,000.
Wewe vipi? Muda mrefu nimekuona unazunguka mara chumba hiki mara dirisha hili, unazunguka nyumba yangu, unakagua kagua, unakagua nyumba na nini? Au kuna shida gani?
Hapana baba, nilikuwa namtafuta Pengo. Maana nahisi kama amepotea. Tangia jana usiku sijamuona.
Pengo hayupo, ameenda kwao. Na sio jana tu. Mimi najua ni lini ameondoka hapa.
Sasa ameenda kwa kivipi sasa Pengo? Wakati mimi mwenyewe nina uhakika sasa ni yeye Pengo, mimi ndo nilimuiba nikaenda kumpeleka kwa wale watu. Alafu leo ananiambia eti ameenda kwao. Alafu mzee anaonekana kabisa hana mashaka yoyote. Kama nilivyokuwa mimi nahangaika yote nahangaika kumtafuta, yeye katulia tu. Alafu kitu ambacho kinanishangaza mimi, huyu mzee kalipataje ile shati ambayo alikuwa amevaa Pengo? Na wakati mimi nimempeleka Pengo, alikuwa kavaa shati lile lile na mimi sijalifananisha, ni lile lile. Huyu mzee unajua ananichanganya. Mama, nimeshaanza kufanya uchunguzi kuhusiana na wale watu waliopotea usiku ambao niliwakabidhi Pengo. Na inavyoonekana huyu mzee ambaye naishi naye humu ndani ndo anahusika. Lakini cha kushangaza, pamoja na kuhusika kwake, anaonekana hana wasiwasi wowote ule. Na nikajaribu pia kumuuliza, alichonijibu ananiambia kwamba Pengo ameenda kwao. Na kitu ambacho kinanichanganya kabisa akili yangu mama, lile shati ambalo alikuwa kalivaa Pengo mara mwisho wakati nimempeleka kwa wale watu, nimelikuta hapa nyumbani. Yaani hapo ndo ananichanganya kabisa. Kwa mama, kama kuna lolote ambalo litatokea au chochote ambacho unafikiria kufanya kwa kutokana na kupotea kwa hao watu, basi mtuhumiwa wa kwanza ni huyu mzee. Baba huyo.
Oh la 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 la, kipesile we kipesile, kipesile we kipesile, kipesile oh kipesile, naleta kipesile wewe, kipesile oh kipesile wewe, kipesile oh kipesile, kipesile oh kipesile wewe, naleta mabala, naleta mabala, naleta mabala, we naleta mabala.